Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha tafsir, kipindi ambacho kinachokujia kikikuelezea mengi miongoni mwa yale ambayo yaliyokuja katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri yetu tuna tafsiri Tafsirul Ashr al-Akhir, ambayo ni tafsiri ambayo ni mashuhuri, lakini ni tafsiri ambayo ipo mikononi mwa watu wengi wanayo na imetafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunajaribu kukumbushana kuelewa baadhi ya maneno ambayo yaliyokuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikiwemo hukumu mbalimbali, ukumbusho, mawaidha. Lakini pia ni fursa hii ndugu zangu katika imani kujifunza mambo ya dini yetu kupitia televisheni yetu. Kama ilivyokuwa kawaida, tupate mapumziko mafupi, halafu tuje inshallah turudi katika darasa letu ili tuangalie leo Mwenyezi Mungu akipenda tunajifunza nini katika maneno yake. Kwa hiyo tumkaribishe Sheikh atusomee aya ambazo tutakazokuja kuzisoma. Tunasema faliyatafadhal mashkuran. Naam, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu baada ya kupata mapumziko mafupi na kusikiliza kisomo cha Sheikh ambacho leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi ndizo aya ambazo tutajitahidi kuzifafanua na kukumbushana kuhusiana na aya hizi. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa kutuwezesha kuweza kukaa kwa ajili ya kusikiliza maneno yake. Na hii ndugu zangu katika imani ni fursa na ni ibada kubwa ambayo Muislamu anatakiwa amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuafikishwa katika jambo hilo, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanatamani angalau wapate fursa hiyo lakini hawaipati. Na kuna wengine wameghafilika kabisa, hawana habari na dini wala hawana habari na kukaa na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua kuweza kusikiliza maneno yake, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe na maneno hayo. Ndugu zangu katika imani, leo tutajifunza tafsiri ya suratu Abasa. Sura hii ni sura ambayo ilikuja kwa ajili ya kumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na kitendo ambacho alichokifanya, kama tutakavyokuja kueleza hapa katika tafsiri yetu. Lakini hii sura ndugu zangu katika imani, miongoni mwa malengo ya sura hii ni kubainisha haqiqatu da'wa al-Qur'ani. Sura hii itatuelezea uhakika wa ulinganio wa Qur'ani. Qur'ani haichagui rika, Qur'ani haichagui labda pengine cheo, Qur'ani haichagui labda huyu mtu ana hali gani za kimaisha. Qur'ani inakusanya watu wote. Qur'ani yani ulinganio wake ni wa maskini, tajiri, mfalme, rais, waziri, yani watu wa aina zote Qur'ani inawalingania. Kwa hiyo katika hii sura tutajifunza ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolaumiwa wakati alipokuwa akilingania wakubwa wa Makuraishi akitarajia kwamba watasilimu, lakini alivyokuja mtu ambaye kidogo alikuwa anaonekana na hali ya chini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampuuzia na hakumsikiliza yale maneno yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha Qur'ani ya kumlaumu. Umuman ndugu zangu katika imani, lakini pia katika hii sura tutajifunza adabu za kumlaumu mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia njia ambayo ni njia ya kipekee, na hii inaonyesha huruma yake na mapenzi yake kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana ilikuwa anaweza kumkemea, kumfokea na kufanyaje, lakini mtume alitumia uslubu mwingine kabisa. Alitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afwan, alitumia njia nyingine kabisa ya kumkosoa na kumrekebisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema ni kwamba wakati mtume sallallahu alaihi wasallam anashughulika na dawa ya kuwalingania wakubwa wa Kiquraishi waliokuwepo katika mji mtukufu wa Maka, alifikiwa na wageni ambao walikuwa ni viongozi wakubwa wa Kiquraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufikiwa na wale wageni, Sasa wakati yuko katika mazungumzo nao na Mtume anatarajia kwamba huenda wakasilimu wale watu, akaja sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa ana ulemavu wa macho, yani alikuwa ni kipofu, haoni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona na yule Abdullah ibn Ummi Maktum alitaka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika riwaya anasema Abdullah ibn Ummi Maktum alikuwa anamwambia Mtume, allimni mimma allamaka Allah, alikuwa anamwambia kwamba nifundishe yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufundisha. Kwa hiyo Mtume kulingana na ubize na mashughuli alizokuwa nazo za kuwalingania wale viongozi wa Kikuraishi, basi hakumsikiliza Abdullah ibn Ummi Maktum. Akawa hamwangalii, hamfatilizii wala hamsikilizi maneno ambayo anayoyataka au maombi yake Abdullah ibn Ummi Maktum. Kwa hiyo katika ile hali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amejishughulisha sana na wale viongozi wa Kikuraishi, na Mtume alikuwa anatarajia kwamba wale wakiongoka wakasilimu Uislamu utapata nguvu. Kwa hiyo bado lengo lake lilikuwa ni zuri, na lengo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya kwa dharau, kwamba Mtume alikuwa anadharau maskini, labda Mtume alikuwa ni kwamba wakati ule tayari Mtume ana wageni wakubwa wamemfikia, akitarajia kwamba wale watasilimu na wataingia katika Uislamu. Lakini kitendo cha wao kusilimu itakuwa ni ahueni kwa Uislamu kipindi kile, kwa sababu Waislamu walikuwa wanateswa, walikuwa wananyanyaswa. Kwa hiyo wale vigogo wa Kikuraishi ndio waliomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akatarajia kwamba wale wataongoka. Kwa hiyo Abdullah ibn Umm Maktum alikuja kama kaingia kukata yale mazungumzo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akawa hajamsikiliza Abdullah ibn Ummi Maktum. Kwa hiyo baada ya hapo ikateremka Qur'ani ambayo itakayosomwa mpaka siku ya Kiyama, ikimlaumu Mtume kuhusu kitendo cha kuto kumsikiliza swahaba mtukufu Abdullah ibn Ummi Maktum. Katika hiki kisa kifupi, ndugu zangu katika imani, tunajifunza vitu vingi. Tunajifunza vitu vingi kwamba katika dawa usiangalie lika za watu, katika dawa usiangalie vyeo vya watu, katika dawa usiangalie labda pengine maisha ya watu kwamba huyu ana pesa ndio ni focus katika yule. Yoyote anahitaji ulinganio wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo ndipo alipoteremsha hii sura ambayo ndani yake kuna mambo mengi sana. Kwanza ndani yake kuna kumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kitendo chake na kumkosoa na kumrekebisha. Jambo la pili ndani ya sura hii, ndugu zangu katika imani, kuna kukumbushwa siku ya Kiyama na maelezo kwamba kitatokea vipi. Lakini ndani ya siku hii, ndugu zangu katika imani, kuna kukumbushwa ni jinsi gani watu watakavyokuwa siku ya Kiyama, watu wema watakuwa vipi na watu waovu watakuwa vipi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tukae makini tuyasikilize yaliyokuja katika hii sura. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema abasa watawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Maana ya abasa watawalla, maana yake ni kugeuza sura, ni kugeuza uso na kupuuzia na kuto kujali. Na hii ilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi Abdullah ibn Ummi Maktum alipomwambia alimni mimma allamaka Allah, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsikiliza Abdullah ibn Ummi Maktum, badala yake akawa ameshughulika na wale viongozi wa Kiquraishi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema abasa watawalla. Hili neno hili abasa, Mwenyezi Mungu katumia fi'lu madhi, wenyewe wanaita watu wa lugha ni past tense, yani ni muda uliopita, kana kwamba Mwenyezi Mungu anamzungumzia mtu mwingine asiyekuwa nani, asiyekuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni njia na ni uslubu ambao ni wenye hikma pindi unapotaka kumrekebisha mtu, kumfesi moja kwa moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihisi makosa baina ya masahaba, akipanda kwenye mimbar alikuwa anasema ma balu aqwaman, ma balu aqwaman, yani mnaonaje kuhusu watu ambao kadha kadha. Hawafesi wale watu kwa kuambia mtu fulani pengine katika ule msikiti yumo, hamwambii vile. Hii tunafundishwa sisi uslubu katika asalibi za kidawa. Tunaona baadhi ya maduati Wanapanda kwenye mimbar wanataja mpaka majina ya mashekhe, wanataja mpaka majina ya watu waliokosea. Mfano fulani moja kwa moja anamtaja. Hii ni kosa na si katika uslubu ambao walikuwa wanautumia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hapa Mwenyezi Mungu kaanza kumzungumzia mtume na hii sura imemshukia yeye kama tutakavyokuja kuona hapa. Lakini Mwenyezi Mungu katika yale makosa alianza kumwelezea kana kwamba Mwenyezi Mungu anampa habari mtume ya mtu mwingine. Ndio maana akasema abasa, alafu akafuatisha kitendo kingine watawalla, yani alikunja uso au aligeuza uso na akapuzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezewa yeye, yani Mwenyezi Mungu anamwambia yeye, lakini Mwenyezi Mungu katumia uslubu wa mtu mwingine ambaye hayupo. Akasema hapa anjaahu al-a'ma, huyu mtu aliyekunja uso akapuzia ni wakati ule alipofikiwa na kipofu. Yani kipofu ni mtu ambaye ana ulemavu wa macho. Alipofikiwa, angalia hii dhamiri pia, anjaa, hii tena ni fi'lu madhi, alafu hii dhamir ni inawakilisha mtu ambaye hayupo, ni dhamiri ya ghaib. Bimaana ilikuwa Mwenyezi Mungu aseme abasta watawallaita anjaaka al-a'ma. Sasa hii dhamiri ya kaf moja kwa moja ambayo inaitwa ni kafu lilmukhatab, kwa ya mtu ambaye anayeambiwa, mara nyingi ni ya ukali, Ni mara nyingi ni ya ukali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaona mtume anaweza akaathirika au akajisikia vibaya au roho ikamuuma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamlewaza mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia dhamiri za mtu mwingine ambaye si mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema anjaahu al-a'ma, pindi alipofikiwa na kipofu. Kisha angalia sasa hapa Mwenyezi Mungu baada ya kumlewaza kwa haya maneno, Mwenyezi Mungu akamwambia wama adraka la'allahu yazakka. Sasa ni kipi kinachokujulisha wewe mtume kwamba huyo mtu ambaye aliyekuja kukuuliza mambo ya dini yake kwamba Mwenyezi Mungu atamtakasa, Mwenyezi Mungu atamuongoza, Mwenyezi Mungu atamuelekeza katika njia ya sawa, mbona unampuzia? Ndio maana yake. Angalia, abasa watawalla, mtu mwingine kabisa, anjaahu al-a'ma, mtu mwingine. Alafu Mwenyezi Mungu anakuja kwa dhamiri ya direct moja kwa moja, ya mukhatabu moja kwa moja, wama yudrika la'allahu yazakka. Ni kitu gani ewe mtume kitakachokujulisha kwamba yeye atatakasika, ataingia katika Uislamu, atafuata sheria, atakuwa ni Muislamu, ni Muislamu mzuri. Na fi'lan mashallah Mwenyezi Mungu alimnyanyua huyu sahaba, amekuwa ni katika watu ambao wanaotajwa katika hadithi nyingi. Lakini pia sio hilo tu, alifikia kupata daraja ya kuwa muadhin, alikuwa ni katika waadhini wanaotoa adhana msikitini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi nyingi kwamba Bilali anaadhini adhana ya kwanza na Abdullah ibn Ummi Maktum anaadhini adhana ya pili. Kwa hiyo Abdullah ibn Ummi Maktum baada ya kusilimu ni katika watu ambao walikuwa ni waadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hilo tu, huyu bwana ni mashuhuri katika hadithi ile aliyokuja akamwambia Mtume kwamba anamuomba ruhusa aswalie nyumbani kwake kwa sababu katika njia ambayo sehemu anapoishi mpaka kufikia msikitini kuna masafa marefu, alafu kuna shida na hana wa kumuongoza na yeye ni kipofu, wakati mwingine ni swala za usiku au alfajiri, aswalie nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na hali alivyomuona nayo Abdullah ibn Ummi Maktum huyu akamwambia sawa. Kwa hiyo Abdullah ibn Ummi Maktum akaondoka pale kwa Mtume. Wakati anataka kuondoka kuvuka ule mlango pale, anataka kuachana na Mtume, Mtume akamuita njoo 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 njoo, rudi. Akarudi. Mtume akamuuliza swali, je, unasikia adhana? Yaani watu wakiadhini unaisikia ile adhana? Yule bwana akasema naam, ninaisikia ile adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faajib, kama unaisikia adhana lazima uswalie nyumbani, no kuswalia msikitini. Ni hadithi mashuhuri ambayo alipokea huyu bwana Abdullah ibn Ummi Maktum, na bila shaka kwa watu ambao wanasoma historia wanamjua, nilikuwa ni katika masahaba bora, ni katika wacha Mungu, lakini kubwa zaidi pia alikuwa ni katika waadhini wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema au yadhakaru fatanfa'ahu adh-dhikra, au Au akakumbuka yani ukamfundisha ukamwelimisha dini akaelimika na ile dini uliyomfundisha akanufaika nayo, mbona unampuuza? Bado Mwenyezi Mungu anamlaumu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alaika an la yazakka. Amma man istaghna, ama wale ambao hawana haja na huo ukumbusho ambao unaminyana na kutaka waongoke na kutaka wawe katika njia iliyo sawa, fa anta lahu tasadda, wewe unajitahidi ili waongoke, unatoa muda wako, unaminyana huko na huko, uko bize kuhusiana na hao ili waongoke. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, wama alaika alla yazakka, na si juu yako wewe kwamba waongoke wasiongoke, hiyo halikuhusu. Waongoke wasiongoke, hilo hapo halikuhusu kabisa. Ai, maana yake wa ayu shay'in yalhaquka idha lam yatatahhar min dhunubihi bitawbatin ila Allah, ni kitu gani ambacho wewe kitakachokupata ikiwa hao makafiri hawataongoka? Wewe hutapata chochote yani. Bora kwamba ujumbe wa sawa umeshawafikia, na kinachotakiwa sasa ni wewe kuendelea kufanya dawa na kwa watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza akasema, wa amma man jaaka yas'a, bado tena akarudi akamrudia ibara ikarudi kwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Ama yule mtu anayekuja akiwa na bidii, ana shauku ya kutaka kuijua haki, ya kutaka kusilimu, ana bidii sana. Ama mtu huyo ambaye anayekujia ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na bidii ya kujifunza, wa huwa yakhsha, na yeye ili hali anamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa anta anhu talaha, basi wewe kitu cha ajabu unampuuzia. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia hilo jambo sio zuri, usifanye hivyo. Ai, fa anta tatashaghalu anhu bighairihi min akabiri lmushrikina, kwamba wewe unajishughulisha na watu wengine miongoni mwa hao vigogo wa kishirikina. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kalla innaha tadhkira, sio kama unavyodhani wewe wala wanavyodhani wengine kwamba ukumbusho kwamba ni kwa watu wakubwa, watu wazito wazito ndio mahala pake. Mambo si kama hivyo. Yani hapa Mwenyezi Mungu anasema ai laysa al-amru kadhalika inma hiya mau'idhatun wa tadhkirun liman yaqbal, bali isipokuwa ukumbusho huu ni mawaidha na ni ukumbusho kwa yule mtu ambaye yuko tayari kuupokea. Yani yule ambaye anayepokea, anasikiliza na kupokea na kufuata ukumbusho ndio unaomhusu zaidi kulikoni vigogo wa Kikuraishi, vigogo wa kikafiri, vigogo wa kibid'a, hawataki kufuata dini, hawataki kufuata mawaidha, basi unaachana nao. Lakini huku ukiendelea kulingania, kwa sababu ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, yule anayetaka sasa, yule anayetaka atafuata na atakumbuka na huo ukumbusho. Fi suhfin mukarrama, Mwenyezi Mungu akasema ukumbusho huo uko katika kurasa zilizotukuzwa, ambayo ni Qur'ani tukufu ambayo iliyoteremshwa na Jibrilu alayhi salam. Marfu'atun mutahhara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kwamba ai marfu'atun fi makanin ali, yani ukumbusho huu ambayo ni Qur'ani imenyanyuliwa katika sehemu iliyokuwa ya juu kabisa, mutahhara, iliyotaharika, la yusibuhu danasun, haipatwi na uchafu, wala rijsun, wala najisi ya aina yoyote. Ukumbusho huo umetakasika kabisa, hakuna mtu yoyote mwenye kuufanyia, mwenye kuwekea dosari. Upo katika mahala ambapo palipotakasika. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema biaidi safara, na upo katika mikono ya mabalozi. Mabalozi hapa anakusudiwa Jibrilu na alayhi salam, kwa sababu Jibrilu ndio balozi baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baina ya mitume wake wote. Mitume wote waliokuja duniani walikuja wakaletewa ujumbe kupitia kwa Jibrilu alayhi salam. Na Jibrilu huyu, ndugu zangu katika imani, ni katika watukufu wa malaika, yani ni katika watu ambao ni katika malaika ambao ni watukufu, wana cheo cha juu, na huyu yeye kawakilishwa, ni mwaminifu kwa ajili ya kuteremsha wahyi kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia miongoni mwa neema tulizobahatika sisi ummati Muhammad ni kwamba baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu anapata mwanya na fursa ya kuja kututembelea ummati Muhammad kwa mwaka mara moja, nayo anakuja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Pale ambapo Mwenyezi Mungu amethibitisha kwa kusema tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha, malaika wanashuka katika dunia akiwemo malaika Jibrilu alayhi salam, lakini wanakuja biamri na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kawaagiza waje. Kwa hiyo wanashuka malaika wengi, lakini akiwemo na Jibrilu alayhi salam. Kiramin barara, Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza na kuwasifu wa malaika, ai kiramun inda rabbihim, malaika hawa ni watukufu kwa Mola wao. Asema kathirin fi'li lkhairi wataati, wanafanya khairi na ibada nyingi hawa malaika. Na taban wao wameumbwa hivyo, wameumbwa hivyo kwa sababu la yaasuna Allaha ma amarahum wayafaluna ma yumarun. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema kutila linsanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu kutokana na yale ambayo anayoyafanya miongoni mwa vitendo vya ukafiri. Hiyo ni ya kwanza. Au amelaaniwa mwanadamu kutokana na ukafiri wake na kupinga kwake, au kuijua haki na kutokufuata. Kitendo hicho peke yake kinapelekea mwanadamu kupata laana. Na ndio maana tunasema ndugu zangu katika imani, tujitahidi tufanye kheri, tujitahidi tufanye ibada, tujitahidi tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mambo yako bayana kwa sasa hivi. Kwa hiyo unapokanusha, ukakataa kufuata, ukakataa kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja unaingia katika watu waliolaaniwa. Na maana ya laana ni atardun, ni kufukuzwa, walibadun, na kuwekwa mbali, min rahmatillah, kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anasema amelaaniwa mwanadamu kutokana na kilichofanya yeye awe ni ukafiri, awe ni kafiri, ni kilichopelekea yeye ampinge Mwenyezi Mungu na mtume wake, kilichopelekea asifanye ibada hiyo, amelaaniwa mwanadamu kwa hilo. Min ayi shay'in khalaqa, Mwenyezi Mungu akasema mimi ninashangaa kwamba mwanadamu huyu nimemuumba, nimefanya kila kitu, lakini nimemwambia atekeleze ibada, afanye ibada, aswali, amekataa. Min ayi shay'in khalaqa, hajui kwamba yeye kaumbwa kutokana na kitu gani. Huyu mwanadamu ambaye anayekataa kuswali, huyu mwanadamu ambaye anayekataa kufunga, huyu mwanadamu ambaye anayekataa kutekeleza haki, anakataa kuacha maasi, huyu mwanadamu ambaye ni mshirikina, kafiri, haangalii yeye kaumbwa kutokana na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema min ayi shay'in khalaqa, ni kutokana na kitu gani ambacho kaumbwa. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, huyu mtu kaumbwa kutokana na toni la maji ambalo Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kutoka katika toni hilo, kisha Mwenyezi Mungu akamkadiria mpaka ikafikia wakati wa kuzaliwa, mpaka akakua, mpaka hapo kwamba anaweza kubainisha na kubagua baina ya haki na batil. Bado hajakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu nyuma akasema mwanadamu wa aina hiyo amelaaniwa. Asema thumma sabila yassara, baada ya kuumbwa kwa mipangilio maalum akawa katika tumbo la mama yake. Thumma sabila yassara, kisha Mwenyezi Mungu akamrahisishia njia ya kutoka katika tumbo la mama yake akatoka kwenda nje. Subhanallah, ndugu zangu katika imani, mwanadamu akishaumbwa, baada inapofika siku za kuzaliwa anageuka yule mwanadamu, kichwa kinakuwa chini, miguu inakuwa juu. Baada ya hapo unakuja mtiti mkubwa wa kuzaliwa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomtoa mwanadamu, huwezi wewe kupangalia mara mbili ukaamini kwa kichwa chako na akili yako ya kawaida kwamba mtu anaweza akatoka pale. Huwezi kuamini kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa fadhila zake anafungua njia, mwanadamu anapita. Mwanadamu, mama anapojifungua mtoto katika ile hali, kiwiliwili chake chote kinakuwa kimefunguliwa, kiko wazi. Na ndio maana maji na subhanallah, Mwenyezi Mungu atukirimu kwa haya maneno kwamba mama wakati anajifungua viungo vyake vyote viko wazi, sehemu ya nyuma ya mbele kote kunakuwa kuko wazi, alafu anatoka mtu kiulaini kabisa. Si kwamba ni ujanja wa mtu wala juhudi za daktari, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile njia kaifungua ili wewe upite. Na hapa ndicho alichokisema kwamba thumma sabila yassara, kisha Mwenyezi Mungu ile njia akairahisisha ya kuzaliwa mwanadamu. Ay yassara lahu, ay Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrahisishia yule mtu baada hadhihi al-atwar al-khuruj, baada hadhihi al-atwar al-khuruj min batn ummihi, baada ya hizi hatua ambazo alizozichukua katika tumbo la mama yake zinazomfanya aweze kutoka katika tumbo la mama yake. Angalia kichwa cha mtu kilivyo na sehemu ambayo anayopita. Angalia miguu ya mtu. Kuna mtoto anazaliwa ana kilo 1, ana kilo 2, anatoka ana miguu, ana mifupa na kila kitu, lakini anatoka maeneo yale. Subhanallah, ndugu zangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema thumma sabila yasara, kisha Mwenyezi Mungu njia yake akairahisisha. Thumma amatahu fa akbara, kisha Mwenyezi Mungu akamfisha mwanadamu huyo na akamweka kaburini. Hapa katika fa akbara Mwenyezi Mungu anasema ai maana yake thumma baada ma qaddara lahu min umrihi fil hayati amatahu, kisha baada ya Mwenyezi Mungu kumpangilia umri na siku za kuishi kaburini duniani, Mwenyezi Mungu alimfisha. Wajaala lahu qabran, na Mwenyezi Mungu akamjalia kaburi, yabqa fihi ila yaumil ba'thi, kaburi ambalo huyo mwanadamu atakaa katika kaburi hilo mpaka siku ya kufufuliwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema thumma idha shaa anshara, kisha Mwenyezi Mungu atakapotaka atamfufua. Kalla lamma yaqdhi ma amara, kalla. Kisha Mwenyezi Mungu anasema si hivyo kama mnavyodhani. Ai maana yake Mwenyezi Mungu anasema laisa al-amru kama yatawahamu hadha al-kafir, mambo sivyo kama hivyo ambavyo anavyodhani huyu kafiri, annahu adda ma alayhi lirabbihi, ya kwamba yeye ametekeleza yale ambayo yanayompasa kwa Mola wake, min haqqin, kutokana na kutenda haki, fahuwa lam yuaddi ma aujaba Allahu alayhi min alfaraid, akikafiri huyo hajatekeleza chochote katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwajibisha katika mambo ya kutekeleza ya wajibu katika maisha yake ya dunia. Asema falyanzur linsanu kalla lamma yaqdhi ma amara, kisha Mwenyezi Mungu akasema falyanzur linsanu ila taamihi, basi mwanadamu kama ameshindwa kufanya ibada, ameshindwa kuelekea katika njia sawa, ameshindwa kutubia madhambi yake, ameshindwa kuwa Muislamu, ameshindwa kuacha masia, ameshindwa kuacha ulevi, ameshindwa kuacha uhuni, ameshindwa kuacha zinaa, basi aangalia chakula chake mpaka kufikia anakiweka mdomoni mwake, kikaingia katika tumbo lake, kimepitia katika hatua ngapi? Angalia, falyanzuru linsanu ila taami, basi mwanadamu aangalie chakula chake. Anna sababna almaa sabba, chanzo asili ya chakula ni kwamba sisi tulinyesha, tumeteremsha mvua katika ardhi ya kuteremka kwa kisawasawa. Mvua inanyesha, baada ya kunyesha thumma shaqaqna al-ardha shaqa, kisha tukaipasua ile ardhi ili yale mazao yaweze kutoka chini alafu yaweze kupanda juu. Angalieni mkulima anapolima anapandikiza mbegu zake chini ya ardhi, lakini haendi kutoboa ili ile mbegu itoke. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anaipasua ile ardhi na inatoka. Na ardhi inapolimwa alafu mvua ikanyesha, ile ardhi inakuwa ngumu, lakini ule mche ule unapotoka unatoka ukiwa ni dhaifu, hata mtoto mdogo anaweza kaukanyaga. Swali linakuja, ile ule mche unapasuaje ile ardhi ambayo ni ngumu na imenyeshewa na mvua? Bila shaka utakuta kwamba hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma shaqaqna al-ardha shaqa, kisha tukaipasua ardhi. Faambatna fiha habba, tukaotesha kutoka katika ile ardhi mmea. Baada ya hapo, wa inaban wa qadhiba, na tukaotesha mizabibu. Wa inaban wa qadhiba, na tukaotesha mizabibu. Ai faambatna fiha hububun min qamhin wa dhurrin wa ghairihima, tukaotesha ndani yake mazao ya ngano, mahindi na mizabibu, vyote hivyo. Wazaitunan wa nakhla, na mizaituni na mitende, vyote tukaviotesha. Wa hadaiqa ghulba, na tukaotesha mabustani ambayo yana majani mengi na yenye kupendeza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema ai wa ambatna fiha basatinun kathirul ashjari, tukaotesha mabustani ambayo yana miti mingi. Yote hayo tumeotesha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba baada ya wa inaban wa qadhba wa zaituna wa nakhla wa hadaika ghulba wa fakihatan wa abba, na tukaotesha matunda na ukoka. Ukoka ni yale majani madogo ambayo yanafanya ardhi iwe na mandhari mazuri, kama mnavyoona kwenye magadeni mbalimbali wanayapanda yale majani. Mataan lakum wa lian'amikum, Mwenyezi Mungu anasema yote hayo tumeyafanya ikiwa ni starehe kwenu na ni burudani kwenu na ni neema na ni riziki kwenu, na wanyama wenu pia wapate vyakula.
Kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapa anasema mataan lakum wal an'amikum fa idha jaat as-sakha, siku ambayo utakuja ukelele wa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema yauma yafiru almar'u min akhihi, ni siku ambayo mwanadamu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, na mtu atamkimbia mke wake na watoto wake. Likulli mri'in minhum, kila mmoja katika hao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'anun yughnihi, atakuwa na jambo linalomshughulisha la matendo yake siku ya Kiyama. Hakuna kujuana siku hiyo, hakuna baba, hakuna mama, hakuna kaka siku hiyo. Wujuhun, Mwenyezi Mungu akaeleza hali za watu siku hiyo. Sasa siku ambayo watu wanasubiriwa kuhesabiwa. Wujuhun yaumaidhin musfira, kuna nyuso za watu siku hiyo zitakuwa ni zenye furaha. Dhahikatun mustabshira, zina cheko, zinaonyesha kuwa na alama ya cheko, na zikiwa zinajibashiria kheri na bishara njema kwamba ziko katika amani. Wa wujuhun, na nyuso zingine, yaumaidhin, siku hiyo, alaiha ghabara, zitakuwa nyeusi titiri kabisa, nyeusi ambazo zina tarhaquha qatara, ai zilizofunikwa na alama ya majonzi na huzuni, kwa sababu bila shaka zitaadhibiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ulaika humul kafaratul fajara, watu wenye nyuso za aina hiyo ni watu ambao duniani walikuwa ni makafiri na walikuwa ni waovu. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mambo ambayo yaliyokuja katika hii suratu Abas. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe katika nafsi zetu na tuweze kuyafanyia kazi. Mpenzi mtazamaji, kuahidi tu tuwe pamoja katika kipindi kingine kitakachokuja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuingize peponi kwa neema zake na kwa fadhila zake. Tuonane katika kipindi kingine. Tunasema subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.